Ana magari saba kwa sababu ameua watoto. Kuna mtu ana magari nane kwa sababu amepoteza watu. Unapoona mtu amefanikiwa, usizani mafanikio ya mtu kila mtu amepata kwa mpango wa Mungu. Kuna watu mafanikio yao ni ya kishirikina mno, na ndio maana sasa sio vizuri kutamani utajiri wa mtu mwingine. Ni vizuri kumwomba Mungu akupe kilicho chako. Sio vizuri kusema natamani nifanane na mtu fulani. Ujue huyo unayetamani kuwa kama yeye amefikaje hapo? Kuna mtu amefika hapo kwa kutoa wazazi, kuna mtu amefika hapo kwa kupoteza watu fulani fulani. Mungu alipomuumba mtu, kila mtu amepewa safari yake ya maisha. Naelewa vizuri. Kwa hiyo kila mtu ana mapito yake, na haya mapito si wewe unaweza usiyaweze, na ndio maana sasa kuna jaribu anaweza akapitia mtu ikawa ni nzito sana kwa mtu, lakini